Hii ni Mtoro TV.
Kisa cha pili, qala Abu Ja'far Ahmad al-Hawzi, Abu Ja'far Ahmad al-Hawzi rahimahullah anasema sami'tu Ibrahim ibn Uthman al-Kawli au al-Kuli, nimepata kumsikia Ibrahim ibn Uthman al-Kawli qala, sikiliza, anaeleza hatari ya kusengenya. Anasema du'iya bina ila ghasli rajulin min almuslimin, siku moja niliitwa kwenda kumuosha mwanaume mwenzangu. Yule alikuwa mwanamke, nimeitwa kwenda kumuosha mwanamke mwenzangu, mwanaume mwenzangu Muislamu, mwanaume mwenzangu Muislamu. Falamma dakhaltu, nilipoingia chumbani kwa maiti mwoshaji huyo, wakashaftu an wajhi, nilipofunua uso wake nimwangalie, idha bihayya, ghafla nikamkuta nyoka fi halqihi, nyoka yupo kooni kwa yule maiti, saudaun, nyoka mweusi. Fakharashtu, nikakimbia nikasepa mwanangu. Fa mchezo wewe unamfunua maiti alafu unamkuta nyoka na kuangalia namna hii, panakalika eh? Ayuha alabdu almamur, ewe mja wa Mungu uliotumwa, inna sunnata nabiyina, hakika sunna ya mtume wetu sisi Waislamu, fi lmauta, kuhusu wafu wetu sisi Waislamu, ghasluhum, ni kuwaosha. Sisi Waislamu anapokufa mwenzetu ni Muislamu, tunamuosha, tunamfisha sanda, tunamswalia, tunamzika. Fansarif hatta nuqima fihi sunnata nabiyina, na kuomba, anamwambia yule nyoka, fansarif, ondoka wewe nyoka, ondoka shingoni kwa huyo maiti, hatta nuqima fihi sunnata nabiyina, mpaka tusimamishe mafundisho, nataka tumuoshe. Wataud ila ma umirti bih, utarudi kufanya kazi uliotumwa. Unaweza kumwambia nyoka namna hiyo, kwanza atakuelewa. Anamwambia nyoka huyo. Sasa Ibrahim ibn Uthman anasema faraaitu lhayya, ndiposema yale maneno kwamba aondoke, nikamwona yule nyoka qad insabat, anateremka taratibu, min tahti alizar, chini ya shuka iliyokuwa imemfunika yule maiti. Subhanallah. Hatta atat ila nahiyati albayt, mpaka yule nyoka akaenda kwenye kona. Si chumba kina pembe nne, yule nyoka akaenda kwenye kona. Alipokwenda kwenye kona, fatatawaqat, yule nyoka akajizingirisha. Kawaida nyoka anajizingirisha, alafu huwa shingo anaweka namna hii. Fatatawaqat, akajizingirisha. Fa akhadna fi amri rajul, tukaanza kumuosha yule bwana. Falamma faraghna minhu, anasema tulipomaliza kumuosha, wa adrajnahu fi akfani, tukamwingiza katika sanda zake, sanda yake. Wa aradna an naqida uqdata ar-ras, tukawa tunataka kufunga kile kichwa, yani kifungo cha kichwani. Maanake kwa wale ambao huwa wanafahamu maiti anavishwa vipi sanda, tunafahamu kwamba kichwani huwa kunakuwa na nini fungu, na katikati kunakuwa na alafu na miguuni. Sasa walipokuwa wanataka wamfunge kichwani kabla ya miguuni, sawa, dakhalat baina alkafani, yule nyoka akaingia ndani ya sanda yule maiti mwenyewe, akaingia ndani ya sanda yule maiti. Fatatawaqat fi unuqi rajul, yule nyoka akaenda akajizingirisha katika shingo la yule maiti, kama kanat, kama nilivyomkuta mwanzo. Thumma inni sami'tu sautan mithla sauti aladamiyin, kisha mle chumbani nikasikia sauti ya binadamu mle chumbani kwa yule maiti. Wa huwa yaqulu li, anasema alisikia sauti watu wanamwambia, ya Ibrahim ibn Uthman, wewe Ibrahim mtoto wa Uthman, ajza'ta minni, umetishika na mimi, lastu bihayya, mi sio nyoka. Subhanallah, lastu bihayya, mi sio nyoka, ana malakun, mimi ni malaika. Sallatani llahu taala ala hadha rajul, Allah amenituma nije kumshughulikia huyu bwana. Akulu lahmahu, leo nimetumwa nile nyama yake. Kama kana yakulu luhuma nnas, kama alivyokuwa anakula nyama anawasengenya wenzake duniani. Kisa hiki unakipata wapi? Unarejea kitabu kinachoitwa Arraudhu lmitar fi khabari al-Aqtar, ukurasa wa 206. Mwandishi ni Muhammad Ibn Abdul Mun'im Al-Himyari, kimefanyiwa uhakiki na Dr. Ihsan Abbas, chapa ya Maktabatu Lubnan, ni tabatul ula, chapa ya mwanzo mwaka 1975 na chapa ya pili ni mwaka 1984. Ndio maana wale Mtume aliwakuta watu ambao wanajichana wenyewe alipokwenda Miraj. Alipomuuliza Jibril akamwambia, hawa ni watu katika umati wako, kazi yao kusengenya wenzao. Ndugu zangu, hii ni hatari, ni hatari ambayo inanisubiri mimi na wewe. Kwa sababu gani? Tuna kazi ya kuwasengenya wenzetu. Ndugu zangu, hivi visa nimevieleza kama nilivyovipata huko na nimetaja vitabu rejea ili mtu aende akasome mwenyewe.
Hii ni Mtoro TV.